Anaipata kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameletwa, wama arsalnaka illa kafatan linnas. Mtume ameletwa ni mtumi wa watu wote. Mtume Muhammad, naam, ni Arabi, ni Mwarabu, tofauti na ile mitume mingine iliyotangulia. Ukiangalia Nabii Isa alayhi salam alitumwa kwa watu gani? Naam, Bani Israili. Ukiangalia Nabii Musa ametumwa kwa watu gani? Banu Israili. Ama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ursila ila nnasi kafatan, ametumwa kwa watu wote, Mwarabu, Mwafrika, Mzungu, Japani, Muhindi, watu wote. Kiongozi wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa unapoyafuatilia maisha ya Mtume utaona hata yeye mwenyewe alidemonstrate kwa watu wote ulimwenguni kwamba yeye ni mtumi wa watu wote, na maisha yake anayoishi ni maisha ya kuaccommodate kila mtu. Nitatoa mifano. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu ya kuonyesha kwamba yeye ni mtumi wa watu wote, ni kiongozi wa kila jamii, imewahi kutokea ikiwa ni hadithi iliyoko ndani ya Sahihu Muslim, yuko sahaba anaitwa Qais ibn Sa'd na Sahal ibn Hunayf, walikuwa sehemu za Qadisiyya, na wao tayari wamepokea mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakawa sasa wana implement masomo walioyasoma kwa Mtume Muhammad. Katika harakati zao hawa maswahaba wawili, ikatokea siku kumefiwa, jeneza ikawa inapita sehemu ambao ni karibu na wao. Kwa masomo waliosoma kwa Mtume Muhammad, Qais ibn Sa'd na Sahal ibn Hunayf walisimama. Jeneza inapita, wao walifanyaje? Walisimama. Baadhi ya watu wakawauliza, mbona munasimamia jeneza bila kujua ni jeneza ya nani? Wote wakajibu ya kwamba mafundisho tuliyoyapata kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kwamba na yeye iliwahi kutokea jeneza ikawa inapita, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasimama. Baadhi ya maswahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulallah, innaha janazatu yahudiyin, ile jeneza inayopita ni jeneza ya Myahudi, hata si Muislamu yule. Hii lugha maswahaba hawa kumwambia Mtume ile jeneza hata si ya Muislamu, innaha janazatu yahudiyin, yule maiti ni Myahudi. Utaelewa fikra za hao walikuwa ni kama wanamwambia Mtume afanyeje? Hakuna haja ya Mtume kusimama. Lakini Mtume si mtume wa Waislamu peke yake, ni mtume wa watu, hata asiyekuwa Muislamu mtume wake ni nani? Ni Mtume Muhammad. Na ndiyo Mtume alitoa maneno akasema, nimewasikia, naam, alaisat nafsan, huyo aliyekufa, alaisat nafsan, kwani yeye si mtu? Yeye hana nafsi, hana roho, awe ni Yahudi, awe ni Mkristo, awe ni nani, maadamu ni binadamu kama mimi. Mimi nimesimama si kwa sababu yake, nimesimama kwa sababu ya kuheshimu Mungu aliyeumba ile nafsi ambayo sasa hivi amefanyaje? Ameichukua. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha heshima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa nafsi ya asiyekuwa Muislamu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hata kama imetokea aliyefariki sio Muislamu, pengine ni Yahudi, ni Mkristo au hata hana dini, maadamu ni kiumbe cha Mungu unastahili kukipatia heshima. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata wasiokuwa Waislamu anawapatia nafasi yao. Na usishangae na mafundisho kama haya. Isome Qur'ani vizuri, Surat Al-Kafirun. Allah tabaraka wa taala alivyomuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasumbuliwa sana na makafiri, mara wanamtukana, mara wanampatia majina ambayo si mazuri, wanamsimanga, wanamsema vibaya. Ilifikia mahala Allah tabaraka wa taala anamuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hata inapotokea wakati ambapo munatofautiana na mwenzako kimawazo, kifikra, kidini, kiimani, kiakida, muheshimiane. Mumetofautiana kimawazo, lakini muwe na nini? Na heshima. Kila mmoja amheshimu mwenzake kwa mawazo yake. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Tuheshimiane. Wewe bakia na msimamo wako na mimi nibakie na msimamo wangu. Heshima ipatikane. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa anaonyesha mifano ya watu kuheshimiana? Allah tabaraka wa taala ametuumba tukiwa hali tofauti tofauti. Kuna wale waliojaliwa ni weupe, kuna kina sisi ni weusi, kuna wengine warefu, kuna wengine wafupi, kuna wengine wanono, kuna wengine wakonda, kuna wengine alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewapatia nini? Mali. Kuna wengine ni hohe hai kabisa. Lakini pamoja na yote hayo, Uislamu unasema tuheshimiane. Kuna yule Mwenyezi Mungu amemjalia ako na elimu mingi sana, na kuna mwingine piti haswa hana kitu, lakini tuheshimiane. Heshima ndiyo kiungo kikubwa kinachopeleka haya maisha ya duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutuonyesha tu mifano ya heshima, mtu jinsi atakavyokuwa. Kuna kipindi katika msikiti wa Madina kulikuwa na kinyanya kizee, alikuwa akisaidia kufagia msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kanat al-ajuz taqumu al-masjid an-nabawiyya. Ikatokea wakati Mtume ameenda safari zake za dawa, akirudi nyanya kama yule amefariki na ameshazikwa. Maswahaba kimawazo yao, basi hata nyanya kama huyu pia tumjulishe Mtume kama amefariki. Huyu si mtu wa kwenda kuambiwa Mtume kama amefariki. Mtume alivyorudi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, huyo ajuz simuoni. Kuulizia habari yake, maswahaba wanamwambia, ya Rasulullah, shosho aliaga na tukamzika na hatukuona kama kuna dharura kwamba na wewe pia tukuambie, si ni shosho tu yule. Tunaiona hiyo hali. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaambia maswahaba, Dulluni ala qabriha, kama amefariki mumemzika, naam, lakini ninalotaka mimi, nataka mulipeleke mahala mulipomzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha masahaba, hata kama nyinyi mulifanyaje, mulimuona ni si chochote, lakini kwangu mimi ni chochote. Ikabidi Mtume achukuliwe mpaka sehemu aliyozikwa nyanya kama yule, na Mtume akasimama kando ya kaburi yake akamswalia, baada ya kwamba tayari kashazikwa, kuonyesha kwamba hata huyu nyanya pia naye ako na thamani yake. Na kweli kila kitu ambacho Allah tabaraka wa taala amekileta katika ulimwengu kiko na thamani yake. Kwa nini kiko na thamani yake? Kama hakina thamani, mbona Mwenyezi Mungu amekileta? Hakuna asiyekuwa na thamani, awe ni binadamu, awe ni hayawani, awe ni mdudu, kila kitu kiko na thamani. Soma Suratul Naml, ya ayyatuha namla udkhulu masakinakum. Nabii Suleiman ameandamana na jeshi lake, chungu wao wenyewe wanazungumza, Suleimani ndio huyu, jeshi lake ni kubwa, ingieni katika matundu yenu, kwa sababu Suleiman anaweza akawakanyaga kanyaga bila kuwaona, kwa sababu pia chungu wako na nini? Na thamani. Hakuna kitu kisichokuwa na thamani. Hata wale ambao kwamba wanadharauliwa pia wanadharauliwa kimakosa, lakini na wao pia wako na thamani. Iliwahi kutokea mmoja kati ya watu waliopatikana zama za nyuma, bahati mbaya Mwenyezi Mungu amempatia mtihani, ni rajulun a'ma, ni kipofu, haoni. Wakati wa usiku anapatikana huyu bwana ni kipofu, lakini amebeba taa. Wakatokea vijana wawili walipomuona na wanamjua kwamba huyu bwana anakuaga kipofu. Sasa wanashangaa, yeye ni kipofu na amebeba taa. Wanamuuliza, kitu gani kimekuingia katika akili yako mpaka ukaona afadhali ubebe taa na we mwenyewe ni kipofu? Kipofu anawajibu wenye kuona, wenye macho, hii taa nimeibeba kwa sababu yenu nyinyi. Si wao wanaona, na huyu ni kipofu na ni usiku, ingelikuwa hana taa wao wangemuona. Tunafahamiana. Huyu ni kipofu amebeba taa, lengo lake sio yeye, anawabebea taa wenye kuona wasije wakamdhuru. Sasa ukimwangalia mtu ambaye kama ni kipofu utamdharau tu, utamuona hana maana, lakini hata yeye pia ana haki yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameonyesha mifano kama hii sehemu nyingi sana katika sira yake, kwamba kila kitu kiko na thamani yake. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala amekileta kitu kama kile, na kila kitu kipewe haki yake. Haki ambayo kwamba inastahiki kwa kila kitu ni haki ya heshima. Heshima ndiyo inayoleta mapenzi. Heshima ndiyo inayoleta amani. Heshima ndiyo inayoleta maendeleo katika jamii yoyote, katika muasasa wowote, katika mafungamano yoyote, katika muamala wowote. Kama ni muamala, ni muasasa, ni haraka yoyote inafanyika bila ya kuwa na heshima, haraka kama ile haiendi mbali. Ala sabili mithal, kwa mambo ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameyafahamisha ndani ya hadithi zake kuonyesha jinsi Waislamu iwapo wanataka kusonga mbele katika maisha yao, ni lazima heshima ipatikane kati yao, kwa sababu heshima ndiyo itakaozalisha mahaba, ndiyo itakaozalisha mapenzi, ndiyo itakaozalisha kukaa kwa uzuri. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam Anasema inna min ijlalillahi ikrama dhishaibati almuslimi wa hamila alqur'ani, katika mambo ambayo kwamba yanaonyesha kuwa Waislamu wanamtukuza Mwenyezi Mungu na kumheshimu, ikrama dhishaibati almuslimi, ikrama dhishaibati almuslimi, kumheshimu dhishaiba, mtu mzima kati ya Waislamu. Unapomuona mtu ambaye kwamba ni mtu mzima ana miaka mingi, mtu kama yule Kiislamu anastahiki kuheshimiwa, awe ana elimu awe hana elimu, awe ni tajiri awe ni maskini, awe ni mweusi, awe yuko katika hali yoyote, maadamu ako na umri mwingi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia maisha marefu, tayari ameshaheshimiwa na Mwenyezi Mungu. Na wewe kama Muislamu ukitaka kumtukuza Mungu aliyempatia maisha marefu huyu, ni umheshimu mzee kama yule. Mtu wa pili, Mtume akasema wahamila alquran, na yoyote ambaye ameibeba Qur'an, huyu ni shekhe, ni mwalimu, ni ustadhi, ni imamu, ni kadhi, aliyebeba Qur'an kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ana haki ya kupewa heshima. Tunaporudi kwa huyu mtu mzima, haijawahi tokea katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awe anazungumza na imma watu wawili watatu au zaidi, ikiwa katika mazungumzo kama yale, katika jalsa kama ile, kuna watu ambao kwamba ni wazima, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiuliza kama ni ushauri, utoke ushauri huo mwanzo kutoka kwa watu wazima. Alikuwa akisemaje? Kabir, kabir, anza na watu wazima mwanzo, tuwasikilize wao wanasemaje, kwa sababu kuishi kwingi, naam, kuishi kwingi. Hawa ni watu Mungu amewapatia umri, wameona mengi, wamepitia mengi. Na iliwahi kutokea Abdullah ibn Umar amekaa yeye, Sayyiduna Abubakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alirusha swali akawauliza maswahaba wake, inna fil badiya shajaratan la yasqutu waraquha dulluni ma hiya. Mtume anawauliza maswahaba wote, kukiweko wazee, vijana na watoto. Kule badia katika jangwa kuna mti ambao mara nyingi majani yake hayaanguki, alafu huzaa sana mti huo. Mtume anawauliza mahia, wamepewa ka homework tu kadogo, ni mti gani huo? Na pale ndani kuna Sayyiduna Abubakar, kuna Sayyiduna Uthman, kuna kina Abdullah bin Umar ambao ni watoto wadogo. Sasa maswahaba wote wanaulizwa ni mti gani huo, niambieni. Wakafikiria, wakafikiria, wanamuuliza Mtume, tuambie wewe Mtume, ni mti gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiya nakhla, huo ni mtende. Baada ya kuondoka, Abdullah ibn Umar alitoka akaenda kwa baba yake Sayyiduna Umar, anamwambia Mtume ametuuliza swali fulani na mimi nilikuwa najua jibu lake. Swali alilouliza Mtume nilikuwa najua jibu lake, lakini tulipoulizwa kulikuwa kuna Sayyiduna Abubakar, tulipoulizwa kulikuwa kuna Sayyiduna Uthman. Sasa nikafikiria, hata kama mimi jibu nalijua, nitakapolitoa jibu lile na kuna watu wakubwa kama hawa, itatoa picha gani? Heshima kwa watu wakubwa, heshima kwa watu wakubwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iko siku ameletewa kinywaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa kinywaji akanywa.
Alivyomaliza kunwa, kuliani kwake kuna kijana, kushotoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wazee. Na kawaida Mtume mambo yake yote alikuwa akipenda kuanza kwa upande wa kulia. Sasa akiangalia huyu ni mtoto na hapa kuna wazee, lakini hata mtoto pia kuna haki yake. Huyu mtoto pia anastahili aheshimiwe. Mtume amesemaje? Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqir kabirana, wa fi riwayatin ukhra wa ya'rif sharafa kabirina. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba yeye anaweza fanya chochote, anaweza amua tu amuignore huyu mtoto apeane wazee, lakini mwanzo alimuuliza, ataadhanu li an utiya haula, hii chance ni yako ndiyo, lakini nauliza kwa sababu tu ya heshima, waonaje ni watangulize kina nani? Wazee. Kijana akasema, la wallahi ya Rasulullah, it is my turn. La wallahi ya Rasulullah, siwezi kuachia nani? Sio kwamba inamaanisha huyu mtoto alikuwa ni mroho, si mchoyo. Kuna kitu alikuwa anataka katika kile kinywaji cha Mtume. Ni kinywaji ambacho kwamba amekunywa nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na unajua wazi alivyokunywa Mtume, ile sip aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka kuna kama athari fulani ya baraka ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio anamwambia Mtume, la wallah, maadamu ni haki yangu nipatie ninywe, kisha kama itabaki na wao pia watafanyaje? Si kwamba ni mroho, ni kwa sababu anataka ile baraka aliyoiacha nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anajali kila mtu, anampatia haki yake, anamweka mahala ambapo kwamba anastahiki. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nikimalizia kwa sababu ya wakati, licha kwamba anapatia kila mtu haki yake, tumeanza kuona wasiokuwa Waislamu Mtume amewachunga, Mayahudi, Manaswara amewachunga na kuwapatia heshima yao wanavyostahiki. Kama ni watu wazima amewachunga, ni wenye Qur'an, ni walimu, ni mashehe amewachunga, hata watoto wadogo pia vile vile amewachunga. Rudi kwa upande wa wamama sasa. Aliyemnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mama anaitwa Halimatu As-Saadiya. Baada ya vita vya Hunain, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amekaa anagawa nyama. Anagawa nyama. Ghafla akatokea mwanamke amezeeka sana, anajikaza katika mwendo wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomuona akamkumbuka kwamba huyu ni Halimatu Saadiya. Mtume alikuwa amekaa kama laha, ilibidi amsimamie. Anamsimamia mama aliyemnyonyesha. Baada ya kumsimamia, Mtume alitoa ridaa, kishale chake, akakitandika chini yeye mwenyewe. Kisha akamwambia murdhia wake, marhaban bik, karibu mama. Heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila mtu, kwa kila kitu, hata visivyokuwa na roho, jamadat. Ukiingia katika ulimwengu huo utaona maajabu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alivyokuwa anajali na kupeana heshima kila kitu. Kuna abiati mbili nitamalizia. Mmoja kati ya wanazuoni anasema hivi: ma wahaba Allahu limri'in hibatan afdala min aqlihi wa min adabihi. Ma wahaba Allahu limri'in hibatan afdala min aqlihi wa adabihi.
Katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapeana binadamu, hakuna vitu muhimu sana alivyopewa binadamu kama akili yake na adabu nzuri. Kama Mungu amekupa akili, sema alhamdulillah. Mbona hatusemi? Unajua mkinyamaza mtafikiria the opposite. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa akili, una haki ya kusema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia uko na adabu mzuri, sema alhamdulillah. Huyu mwanachuoni akasema huma hayatul fata fa in fuqida fa inna faqda alhayati ahsanu bihi. Huma, akili na adabu, akili na heshima, hayatul fata, hayo ndiyo maisha ya kila mmoja wetu. Mwenye akili bila shaka maisha yake yatakuwa mazuri, watu watampenda. Mwenye adabu, mwenye heshima atapendwa na watu watampenda. Na hakuna kati ya binadamu kwa maumbile ya kibinadamu asiyetaka kuheshimiwa. Nani hataki kuheshimiwa? Nani anataka kudharauliwa? Kimaumbile ya kila binadamu anajihisi ya kwamba na mimi pia nina heshima fulani. Walaqad karramna bani Adama, Mungu mwenyewe amempatia heshima mwanadamu, na kila binadamu huwa anataka na yeye aheshimiwe. Ndio kamuona hata yule kipofu alikuwa amebeba nini? Anatafuta nini? Heshima. Akili na adabu, hayatul fata. Fa in fukida, ikiwa sasa itakosekana akili, ikosekane na adabu, fa inna faqda alhayati, basi kukosa maisha ahsanu bihi, afadhali mtu akose maisha kabisa kuliko kwamba mtu hana akili hana na adabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aimarishe akili zetu.
Amen.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetufundisha adabu, tuweze kujipamba na adabu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ningeomba kwa huu muda mchache ambao kwamba tumesoma haya machache, tujaribu kuyaangalia haya machache tuliyoyasoma katika misikiti yetu. Tuyaangalie haya machache tuliyosoma katika majumba yetu. Tuyaangalie haya machache tuliyosoma katika makazi yetu, kwa sababu tunataka heshima ipatikane kila mahala. Msikitini kuwe na heshima. Kama ni imam aheshimiwe kama imam, kama ni maratibu waheshimiwe kama maratibu. Sisi kwa sisi tuwe tunafanyaje? Tunaheshimiana. Mkubwa anamheshimu mdogo, mdogo anamheshimu mkubwa, mume anamheshimu mke na mke pia anamheshimu mume, mwajiri anamheshimu mwajiriwa, kwa sababu yeye atakuwa ni mwajiri gani kama hana mwenye kumwajiri? Dharau si njema, wasemavyo Waswahili. Salamu alaykum.